Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Mwinyali Mwinjuma Zunguo, ni mkazi wa Tanga, kata Masiwani. Mimi ni mwanafunzi katika mradi huu wetu wa Tanga. Napenda kuzungumzia vitu ambavyo tupo navyo na tunavifanya kwa sasa, ikiwa tumeanzia kwenye nadharia mpaka sasa tumehamia kwenye vitendo. Vitu vingi sana tumefundishwa mpaka kufikia sasa. Napenda kuwajuza ambao wengine walikuwa hawajui ni jinsi ya kuwa tunafuga kuku. Mwanzo tulikuwa tukizoea tu kuishi na kuku, tukajiona kwamba ni wafugaji. Baada ya Tanga yetu kuletea mradi na AKM Glitters pamoja na ESRF, naamini naelekea kuwa mfugaji. Ni mambo mengi napenda kuwazungumzia, lakini napenda kuzungumzia jinsi ya uandaaji wa banda. Mambo ya msingi yanayohitajika katika uandaaji wa banda, kwanza ni banda ambalo lenyewe linatosheleza idadi sana vifaranga. Pamoja na hayo, tunapenda kuwatengenezea bluda ambayo inafanya kuku wawe katika mazingira ambayo yanawafanya wawe salama. Inatusaidia kwamba tunaua zile kona ili vifaranga wasikusanyike sehemu moja. Na jingine tunafuata kwenye bluda ni uwekaji wa matandazo. Matandazo tunapendekeza kutumia ni ya pumba za mpunga, kutokana ni madogo tunafuga vifaranga. Vifaranga miguu yao ni mepesi na milaini, kwa hiyo tunaweka masuala magazeti chini pale. Haya magazeti yanasaidia kuona vizuri chakula, maana akiwa wadogo wanakuwa hawaoni vizuri chakula, inawasaidia kuto kuchakura, wakula pumba zile zinaweza zikakwama kwenye roho ikawasiri. Na pia inasaidia kugundua athari za vifaranga. Utagundua vipi? Kinyesi chake utakiona pale kwenye gazeti, utajua kuku huyu au kifaranga huyu ana athari gani, uweze kumtrip. Kingine tunakuja masuala ya mwanga na hewa. Banda inatakiwa au bluda inatakiwa iwe na kuingiza hewa safi na mwanga unatakiwa na vyanzo vya joto vinatakiwa viwepo ndani ya banda letu. Hii inasaidia, tukianza swala la hewa, inasaidia kuondoa hewa chafu na kuingiza hewa ambayo iko salama. Kwenye mwanga inasaidia kuona vyakula kiko wapi, maji yako wapi. Ndipo tunakuja kwenye swala la joto. Swala la joto, maana tunafuga vifaranga ambao tumewatoa kwa mama zao, hamna mama yani. Kwa hiyo kinachotakiwa kifaranga nataka joto. Joto tunalipata vipi? Ndio tunatumia vyanzo vya joto ili kuwatengenezea joto ambayo inaendana sawa na joto lao la mwili. Joto hili tunalipata kwenye taa za umeme, chemli ama vyungu. Sisi kwetu hapa tunapendelea sana kutumia vyungu kutokana ni salama zaidi, kwani ukiangalia muda mwingine umeme unakatika. Kama utakuwa unategemea umeme moja kwa moja, unaweza kawa umeme umekatika alafu ikawa kuku hawana joto. Ndio maana tunapendekeza kutumia vyungu, nadhani ni salama zaidi. Tunapokea vifaranga kwa siku ya kwanza. Siku ya kwanza kabla tukishapokea tunawapa glucose, maana kifaranga unapomtoa huku na kule mpaka kufika hapa anakuwa amepata changamoto nyingi sana za mitingishiko, anakuwa amechoka. Tunawapa glucose kwa ajili ya kuwaboost mwili yao na kuwatengeneza katika uimara. Tunawapa glucose masaa mawili au matatu kabla ya kuwapa vyakula na maji. Baada hapo tunatoa glucose, tunaweka maji ya kawaida ambayo yana madawa ambayo yanasaidia kuwatengeneza uimara pamoja na vyakula. Nadhani kwa siku ya kwanza hiyo itaendelea siku ya kwanza mpaka ya sita tunawapa maji yenye dawa pamoja na vyakula. Siku ya saba tunapiga chanjo ya Newcastle. Hii inasaidia kutibu mdondo. Baada ya siku ya saba na ya nane tunaanza kuwapa vitamini. Vitamini hii inasaidia baada ya kuwapa chanjo unakuwa kama umewapa stress. Vitamini hii inarudisha katika hali yao ya usawa. Maana chanjo zile kidogo ukiwapa ina waluzi mwili wao. Sasa unapowapa hii vitamini ambayo ni ya Entrovit ndio tunatumia sana, inasaidia kwa imarisha miili yao na kuondoa stress, inajenga vizuri kiafya. Baada hapo wiki ya tatu tunakuja kuwapa chanjo ya infection basal. Hii nayo inawasaidia kwenye matumbo na homa nyingine. Baada ya wiki ya tatu tunakwenda mpaka wiki ya nne kumalizia, tunapiga fowlpox. Hii ni ndui. Hii nayo inasaidia kuwatibu, maana baada hapo anakuwa wiki ya tatu na nne anaelekea kukua, kwa magonjwa ni rahisi sana kupambana nayo. Ndio maana tunapiga chanjo hii. Nadhani baada hapo sasa ni vyakula na maji ndio jambo la msingi sana mpaka kufikia mwezi mmoja. Nashukuru Mungu mpaka kufikia miezi 6 na imani nitakuwa mfugaji mwenye uelewa zaidi na nitakuwa ni mfugaji mwenye tija, na imani kwamba ufugaji utakuwa ni fursa katika maisha yangu. Na nashukuru sana Tanga yetu kutuwezesha vijana wa Tanga kupata mradi, na nimeupokea mimi kama mimi, kwani ufugaji ulikuwa ni chachu katika maisha yangu, na imani nimepokea na nashukuru nimejifunza vizuri. Nategemea baada ya mafunzo haya nitakuwa mfugaji mkubwa na ni mfugaji wa kibiashara. Naomba sana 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 kwa sisi vijana wa Tanga umradi uendelee, kwani mimi kama mimi kijana ndoto yangu ilikuwa ni ufugaji, na imani kabisa ufugaji utakuwa ukinipa Nyanyua maisha yangu, na imani pia na vijana wengine wa Tanga itakuwa na uelewa kama wangu na kutamani kuwa kama mimi. Endapo nitakuwa nimefanya vizuri, itakuwa ni mfano wa kuigwa. Naomba mkoa wetu wa Tanga na uongozi wake usimamie hili swala uendelee zaidi na zaidi.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.